Yeah. Once again mko naye Official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery, kipindi muhimu sana. Nyuma ya kamera yangu niko naye I Kenny director ambaye anafanya vizuri sana nao. Yeah, na leo tupo tena ndani ya Ambassador Music Label. Ambassador Music Label. Tutakwenda kuzungumzia Ambassador Music Label kwa video ambayo ilikwenda kuitoa, video muhimu ya song ambayo inakwenda kwa jina la Dunia. Ni song tamu sana, song ambayo inaelimisha sana. Hata ukiisikiza peke yako utasema ya walijaribu, lakini naweza kusema kwamba kitu kizuri siku zote, na narudia mara zote nikiongea kwamba kitu kizuri uwaga akikosi kasoro. Na raundi hii kasoro ambayo ilikwenda kutendeka, nitasema eti kwamba wale ambao walikwenda kuandaa kitu hichi wajifunze, bado wako chini sana, maandalizi bado yako chini sana. Twende kuona ni kitu gani ambacho tunakwenda kukizungumzia, kwa sababu siku kwa anaongea ongea anaongea ongea, no, hatuwezi kuongea for no reason. So ni video yetu hii hapa ya Dunia ambayo inafanya vizuri sana kwa audio, but tukikwenda kuzungumzia video hii, makosa hayakuanza kusema eti kwamba ni katikati au mwisho. Hapana, makosa ilianza mwanzo tu wa video. Ni kwamba video hii ilikosa budget, na siku zote tunazungumzia kuhusu budget. Kama msanii, kama lebo, unaruhusuje video yako itolewe bila budget ama kwa zero budget? Ukiona una budget ya kutosha, acha. Ona mautumbo ambayo yalikwenda kutendeka katika video hii. Direct watu hawa ambao tunamwona ni mzee ambaye anaitwa kwa jina la P Relax, kijana wetu Light Lord na kijana wetu Mr Vibe kwa jina la Delo Classic wanakuja direct, na walipokuja direct tayari watu walikuwa wameshasetiwa kwenye action. Yani watu direct wameshakuwa kwenye action. Ambassador Music Label. Sasa vitu ambavyo tunakwenda kuvizungumzia kila siku ni kwamba tukuwe na ubunifu ambao utakuwa ubunifu wenye unaleta ladha, unazungumza ya ubunifu ambao utakuwa unazungumza, si ubunifu tu wa kuweza kutumia akili yako tu ya nyumbani. Umeamka unasema hapana, leo nataka kushuti, unaleta no. Kama director, kama msanii unafaa kujua no, hii video ina mahusiano ya situation kama hii, ama hii video ina mahusiano ya sehemu kama hii, si kutufanyia mavitu kama haya ambayo yameanza today. Yani direct alikuwa amesetiwa tena kwa kuonyesha kabisa, yani ubunifu ulikuwa mdogo, na naweza nikasema kwamba ideas zilikuwa ndogo. Kitu hichi walipokuja tu P Relax direct alikwenda si eti kwamba eti kuoneshwa no, ama ashtukize aseme eti kwamba no, hii ni action imejitokeza for surprise. Hapana, ni kwamba alipokuja direct na macho yake yakaweza kuface kule ambako alikuwa anajua kwamba huku ndiko tunakoelekea. Ubunifu mdogo, idea ndogo kama msanii. Na walipoendelea ni yeye akaonesha. Na sasa si kusema eti kwamba sasa wale watu walisema eti kwamba tena hawakustuka, watu walikuwa kwenye action, yani hawakustuka eh?
Yani waliendelea sasa, wakasema eti kwamba hapa sasa acha tunogeshe. Kwa sababu gani? Watu wameshatuona. Kwa sababu hawezi kuniambia eti kwamba kwa sababu song inasema dunia ya kwamba watu saizi hawashiki tena maadili, ndio utaniambia eti kwamba kwa sababu kutokushika maadili ndio uongeze mapenzi kwa sababu umeona watu wame. No, it's not like that, it's not work like that. Hata kama watu wanafanya ushenzi wa namna gani, si eti kwamba ukiona watu ndio wananogesha. Hapana. Lakini hapa walipokwenda kuona sasa maartist wetu, walipokwenda kuona maartist wetu, hapo sasa ndiko wakaongeza mapenzi. Na tena kitu kingine, hawa hawakustuka. Hawa watu kwa kusema eti kwamba kustuka, hawakustuka. Ndio hapa yaani wao walisema basi si tuendelee sasa. Ndio hapa wao wakasema eti kwamba no, hivi vile watu wametuona, acha sisi tuendelee, si kuwazungumzia eti kwamba kusema eti kwamba no, hello, habari zenu nini, vitu kama hivyo na vitu kama hivi. Ubunifu kama huu mbona mdogo sana? Ubunifu wa kupiga wimbo kama huu, unatafuta location nzuri ambazo zinazungumza, location ambazo like ziko na feeling fulani, like unaweza kusema eti kwamba umewekea mzazi, unawekea nani, like atasema like vijana wanajaribu kupush kazi, but hapa tutasema eti kwamba waliamua tu kuingia porini, wakaona no, sisi hatuna location, hatuna any idea, so tuende porini tu tuvitafute na tujipange. Lakini kusema eti kwamba hii video kweli, tukisema kwa jinsi ilivyokuwa hivi, hii video kwa jinsi ilivyokuwa hivi na hii song kwa jinsi ilivyokuwa hivi, hawangechukua nafasi kuchukua nafasi ya kusema eti kwamba tukae tu location ya home nini chilling fulani asubuhi tu hivi ama kijioni fulani ama kimchana fulani hivi, chakula ushapata chakula saa 6 hivi fulani, ndo hiyo time ya saa 6 nini upate wanafunzi nini wakitoka shule wanakuja na yani idea ambayo itakuwa ina make sense. Kwa sababu tulivyo, naomba mniambie utofauti wa sasa na zamani. Sasa hamkutuonesha sasa ni gani, zamani ni gani. Sasa ikabidi kwenye wimbo mnatu correct, but kwenye video mnatuchanganya. Hatujui sasa kusema eti kwamba vya zamani ni ile kusema eti kwamba ni kuvaa hivi na vya sasa hivi ndio wale kushikana. Hatuelewi, mmetutupa mbali. Why? Fanyeni unyama, unyama mwingine unasema like unyama umetendeka mazee. Unyama mwingine unasema right, tumefanya. Hata na wewe kabisa unasema now you appreciate because unafanya kazi and unajua yeah I'm doing work. Yaani unajua inaweza kuleta watu wengine kusema eti kwamba like uko na vision. Si hizi hizi mnakuja kutufanyia hapa, sijui mmekuwa na poripori, hatujui mmetoka wapi, hatujui mnaelekea wapi, watu wanatokea wapi, director why? Yaani watu wanachomoka chomoka tu vingine vingine kama ama imekuwa ni ibada. Yaani watu wanachomoka chomoka tu from nowhere kama sokoni nini, mtu utarajii why? Vitu vingine tukifanya tufanye kwa umakini, tukikuwa kwamba tunafanya kazi, tunajua kwamba hii ni kazi, si mchezo. Tuache mchezo, ha? Tusikize hata kama mtanisikiza nao basi mfuatilie hata watu wengine wanafanya kazi. Because tukiangalia dunia ya ama tukiangalia song ya nani, ya Wasafi, ya Diamond na kina nani na kina Rayvanny na kina nani na kina Harmonize. Oh, hizo ni zama za kale, zama za mapepe kale, zama za kale walikuwa wanakileteana barua, like tunaona like ni reality, yani hii kitu ina make sense. Si kwa kufanya vitu kama hivi mnaleta tu idea from nowhere, idea ambazo hazi make sense. Tufanye vitu vya kusema tu kwamba now we are proud with our work.
Si kufanya kazi tu unasema even hata wewe hauna confidence ya kusema eti kwamba ni mimi nimefanya hivi. And I know these days, hii day nilikuwa najua mimi ndo mtu ambaye nilikuwa nimeshika light, hata kama hawakuniweka mimi ndo nilikuwa nawashikia. I know mimi nilikuwa nimehold camera ya kushika ya ku take behind the scene. Najua ni mimi nilikuwa na najua time tu nilianza kuuliza, time tunasonga, nikauliza hii vida tunaenda kufanya nini? Wakatuambia kwamba tusha prepare everything. So kwa ku prepare everything ndio tumeleta vitu za uchafu kama hizi. Hadi ilibidigi mimi nikae kimya juu hakuna kitu nitaongea. Nilikuwa najua vile ambavyo tumefika pale location tunatulia chini, nikasema ah, basi kama ni hapa home najua mambo itakuwa mazuri. Kumbe vitu zilikuwa zinaenda kutendeka ni vitu kama hizi. So guys, Kijanvier, director I Kenny, najua nyinyi ni watu ambao mlifanya hii idea, ni watu ambao mliandaa kabisa mkasema no, hivi tunaweza na tunaweza kusema eti kwamba hii si eti kwamba kulikosekana budget, no. Na kama kulikuja budget mliamua kula kwa sababu gani? Hii ni lebo, this is lebo. Na huwezi kuniambia eti video ya lebo ikakuja tu with nothing. No, tufanye vitu zingine nao tuanze kujua kwamba nao tunaweza kuwa proud with our work. So mautumbo kama haya ya kufanya vitu bila mpangilio tuache, tufanye vitu kwa mpangilio. Ndio hiyo tunasema Kakuma music to the world. Tutasikia, tutasema eti kwamba hey, now we appreciate hao watu wametufikisha mbali, hao watu wametufanya sisi tusikike. Kama nyinyi mnatuangusha design hii, hata maproducer tutaambia kwamba hatufanyi kazi mzuri, na kumbe tunafanya kazi, lakini kufuatana na kazi haina uzito na so ndani ya Secret of Future mko naye Abi Official Abi kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Mlikuwa naye I Kenny, nyuma ya kamera yangu halikuwepo, na najua kwamba ananisikiza na namwongelea, si kwamba eti kwamba namwongelea kwa ubaya, nataka asahishe makosa, asahishe makosa, ajue kwamba no, hapa nilikosea. Hatusemi kwa sababu ya kusema eti kwamba mfanye tena kazi nyingine mbaya. Hapana, tunataka mfanye kazi nzuri. Ya nyuma ya kamera yangu niko naye I Kenny ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery, na tunapatikana kwenye platform zote. YouTube tunapatikana kama Secret of Future, TikTok tunapatikana kama Secret of Future, IG tunapatikana kama Secret of Future, Facebook tunapatikana kama Secret of Future. So guys, mkae na sisi, tunawapenda sana. Thank you.